Okay, bwana, miongoni mwa mashabiki ambao wanatembea vifua mbele sasa hivi huku wakijigamba kuwa msimu wa 2024 2025 ndio msimu wao kujigamba ama kufanya vizuri na makubwa na mapinduzi makubwa kwelikweli kutokana na sajili ambazo wamefanya Simba Sports Club. Ni jambo ambalo limeweza kuwapelekea mashabiki wao kujinadi mbele za watani zao kwamba raundi hii kitaeleweka na kauli moja tu, ubaya ubwela. Bwana, kumekuwa na taarifa kubwa ambayo imeweza kusambaa kwa kasi kweli kweli, na tetesi hii ni kumuhusu Kelvin Kijili aka Kimondo. Watu wengi walihitaji kufahamu ama kuwekewa sawa taarifa hii ya Kelvin Kijili. Kwanza kabisa nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali ungana nasi kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kwa trendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. E bwana, kumekuwa na taarifa ya mchezaji Kelvin Kijili kutoonekana mazoezini, lakini pia kutokuwepo kambini Simba Sports Club, na watu wengi walihitaji kufahamu yuwapi Kelvin Kijili, yuwapi Kimondo. E bwana, uongozi wa Simba Sports Club kupitia msemaji wao Ahmed Ali, semaji la Kafu, wameweza kushare nasi story nzima kumhusu Kelvin Kijili aka Kimondo, ya kwamba ameweza kupata changamoto kidogo za kifamilia na ameweza kwenda kutatua one time ama tunaweza kusema kwa muda mchache atakuwa amesharejea kikosini Simba Sports Club, lakini pia amependa kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club kutokana na zile tetesi na ule uvumi uliokuwa ukisambaa kwa kasi mitandaoni. Ishu zima ilikuwa kama hii hapo. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako, lakini pia usisahau kuungana nasi kwa kusubscribe channel yetu Soka Piano. Call me Gidi, until next time, ciao.